Alafu
Haleluya.
Baria okohema more mpaka rero.
Omwaka wetu n'omuya. Akora amaya. Araturinda. Aratukingira. Mbuya mono tomoge.
Hapo, hapo.
Mwako lazima litimie. Kusudi la Bwana maishani mwako lazima litimie, lazima litimie kwa wakati wake, lazima litimie kwa wakati wake, lazima litimie kwa wakati wa Bwana, lazima litimie kwa wakati wa Bwana. Yusufu, Yusufu we, Yusufu, Yusufu we, alipangiwa njama na nduguze ili wamuue. Yusufu, Yusufu we, Yusufu, Yusufu we, alipangiwa njama na nduguze ili wamuue. Hawakujua kusudi la Mungu maishani mwake, wala kufahamu malengo ya Mungu maishani mwake. Hawakujua kusudi la Mungu maishani mwake, wala kufahamu malengo ya Mungu maishani mwake. Hawakujua kusudi la Mungu maishani mwake. Kumbe alikuwa mteule wa Mungu Yusufu. Kumbe alikuwa taa kwa familia yao. Kumbe alikuwa mteule wa Mungu Yusufu. Kumbe angekuwa taa kwa familia yao. Lengo la Bwana maishani mwako lazima litimie. Lengo la Bwana maishani mwako lazima litimie. Kusudi la Bwana maishani mwako lazima litimie. Kusudi la Bwana maishani mwako lazima litimie. Lazima litimie kwa wakati wake. Lazima litimie kwa wakati wake. Lazima litimie kwa wakati wa Bwana. Lazima litimie kwa wakati wa Bwana.
Vigelegele, vigelegele. Jamani, vigelegele viwepo ionekane hapa, si hapa. Nimesema tabasamu iwe nyingi leo. Basi nipende nilete huyu mwimbaji huyu anaitwa Rehema Kibali. Wimbo mmoja. Yupo hayupo? Yupo hayupo? Changamka basi haraka. Changamka haraka. Hapa tulipo hatutaki kupoteza masaa ya Emmanuel wakiwa na nani. Hatutaki kupoteza masaa ya Emmanuel wakiwa na Nani ujaze. Nataka tufanye haraka haraka, inaitwa short, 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 short. Basi patia yeye wimbo haraka saa hiyo.
Alafu nikusihi kwamba wakati kwaya hii inakuja, hii harusi tunataka tuitabirie fedha. Nikuulize uingie kwenye mfuko wako, tutatoa sadaka ili kwamba hii ndoa ifunguliwe na neema ya uchumi wa Mungu. Saa hii ingia kwenye mfuko wako wakati umesimama pale mbele yako.
Maisha yana changamoto kweli, maisha yamejawa na dhiki, maisha yanapanda kushuka, hiyo ndiyo kauli yake.
Unaamka tu taratibu, sasa hiyo wanaimba, unakuja unatoa.
Jana ilikuwa siku yake, Kati ya watoto wetu Sensera pamoja na Penina. Ni siku ya furaha sana, kama vile mnavyoona watu wanapenda Penina na Sensera, si ni ukweli? Kama unawapenda shangilia Bwana tena mara ya pili. Amen. Na ndio maana tumetulia tukasema wacha wajienjoy, maana siku ni yao na tuko hapa kukaa na kufurahia. Amen. Kwa hivyo katikati yetu pia nashukuru Mungu sana, tuko na watumishi wa Mungu wamekuja kujumuika na sisi kama wachungaji wa Pefa Cathedral Kehancha kushuhudia watoto wetu wakiunganishwa katika ndoa takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo najua labda kuna wachungaji katikati yetu, kwa wale ambao nimetambua tukaketi hapa mbele, ningependa tusimame wote apart from overseer, alafu tutajitambulisha, mtamke labda sekunde 2-3 jambo, alafu nitakuwa namleta overseer ambaye atamleta mgeni wetu mheshimiwa ambaye atakuja kuunganisha ndoa hii. Kwa hivyo ningependa wachungaji wetu karibu sana msalimie mkutano. Amina. Amen. Tusaidie with another mic and Dadan. Yes. Kwa hivyo pia Penina unaweza rusha macho uone vile unapenda. Amen.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Salimiane hewani, salimiane. Usinifanye hivi, unaniambia bye bye, bye bye. Fanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mtumishi wa Mungu, ninafanya kwenye ofisi ya Mungu. Amen. Ya kanisa ni Church of God of Prophecy Orobunyige. Mimi kwa majina ninaitwa John Mwita. Mimi ni mtumishi wa watoto. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu pia anayeolewa ama bibi harusi ni mpwa wangu. Mama yake na mimi ni tumbo moja. Amen. Kwa hivyo jipigie makofi kwa hilo. Amen. Mbarikiwe sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni Margaret Anyango, mchungaji wa Naora, nimekuja kusherekea. Nisipoteze muda, natamani kula.
Francis Boniface, kanisa Pefa Township. Mimi ndio MC na nimekuja kusherehekea.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Celine Ken Komasincha na wawishi wawili Penina na Emmanuel. Mungu awabariki.
Amen. Kwa hivyo mimi ndio Kennedy Mwita, ni mchungaji wa Komasincha Pefa, na pia Sensera ni kijana yangu by the way. Mimi ni kijana mkubwa wa hapa church. Kwa hii harakati ya kuoa, sisi ndio tulifanya campaign kwamba tunataka tu change kasumba ya kutorosha. Kwa hivyo kwa hiyo mnyororo mimi nikaoa watano hapa kwa hii church.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya furaha. Nina furaha sana kwa sababu ya vijana ambaye Mungu amewapa uvumilivu mpaka leo wako hapa, ufalme wa Mungu ukitukuzwa. Haleluya! Leo ni ufalme wa Mungu unainuliwa na unatukuzwa kwa sababu ya vijana ambao wamekuwa na msimamo mpaka wamefanya tumekuja kushuhudia harusi yao. Ninasema kwamba Mungu wa mbinguni awabariki na popote kila ambaye mnahitaji Mungu wa mbinguni akawape. Kwa majina ni Pastor Teresia, tunahudumu kwa kanisa la Komomange, mke wa Overseer Peter Nyangaga. Mungu awabariki.
Amen. Asante. Bwana Yesu asifiwe. So nipungie basi mkono hivi. Mimi ndio best man, lakini mchungaji wa tatu katika kanisa letu la Kehancha Cathedral. Napenda kuwakaribisheni wote mjisikie nyumbani.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani nimeambiwa kusalimia. Kujitambulisha tu, ninaitwa Reverend John Tondo. Mimi ndiye baba wa kiroho ambaye nimewaletea bibi harusi. Biblia inaniambia heri kutoa kuliko kupokea, lakini ukitoa ndio utaongezewa. Nimefanya wacha nitoe ndio utaongezewa. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Jina yangu ni Miss Boke Tondo, kanisa ni Gospel. Bwana yetu asifiwe. Pia nami namshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo, maana ni siku ya furaha kwa sababu ya vijana wetu ambao wamekusanyika mahali hapa, Emmanuel pamoja na Penina. Kwa majina mimi naitwa Eunice Marwa, natoka kanisa la Nyamagana Victorious Church of Jesus. Barikiwe sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisalimie juu hivi. Majina yangu ni Reverend Samuel Masima. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Penina ni mtoto wangu, ni mtoto wa dadangu, na nashukuru kwa sababu ya msimamo na kusimama ambako Mungu amekujalia. Na neno moja katika Mhubiri 7:8 inasema ni heri mwisho kuliko mwanzo. Tumesherehekea leo, lakini ujue kwamba kuna ufalme wa mbinguni. Ng'ang'ania hiyo mwisho. Mungu awabariki. Natamani nile keki leo. Asante.
Tushangiwe. Asante sana Korera. Unajua leo umekuwa Korera. Umetupea msichana. Cathedral tunasemaje? Utariri ataka makungu ba Cathedral. Amen. Amesema heri mkono unayefanya nini? Unayetoa hii. Hata sisi tumetoa aibu Karosi. Tuliambiwa kupata mume ni kutoa, kuondolewa nini? Aibu. Shangilia Bwana Karosi. Umeondolewa aibu. Amen. Kwa hivyo tunashukuru Mungu sana. Tunaamini tumepata kitu chema kutoka Karosi. Na Cathedral inajua pakamona barato mono tuko nenga nenga hii. Kwa hivyo Penina tunajua atakuja ingia kwa ligi na atashika mkono kama vile Pastor Ken amesema. Sisi tukiwa vijana wa kwanza wa hili kanisa tulianza ndoa takatifu na ndoa zote zimesimama. Bwana Yesu asifiwe. Zote, hata Reverend Boniface hapa no mwano. Tingu tunakuya mangana maruhe. Kwa heshima sana ningependa tushangilie kwa vigelegele, tumlete overseer wetu ambaye atatuletea overseer mwenzake. I'm too junior to welcome him.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Najua hamtaki maneno mengi. Leo sio siku ya maneno. Leo ni siku ya kula na kufurahi, si ndio? Na vijana hatutapoteza muda sana. Mimi ni mtu wa maneno yangu, majina yangu ni Kasisi Peter Muhingira Nyangaga, mchungaji wa kanisa la Pefa Komomange. Hapo ndio mahali ninahudumu, na wengi najua mnanifahamu. Nilibatiza binti huko mtoni, sijui kama nakumbuka. Mimi wale watu nimemwaga ndani ya maji ninawakumbuka sana na ninaendelea kuwaombea. Huyu mjukuu wangu sijamtembelea, lakini sasa kwa kuwa amepata jiko nitaanza kukaribia karibia, maana najua sitakosa kikombe cha chai, si ni kweli? Sasa kuwa tayari bwana, wewe unatoa vitu na wazee tunaangaliwa ili mambo yawe mazuri. Bwana asifiwe sana. Ningewaomba tu mfanye kitu kimoja, kwa sababu hawa jamaa wana haraka.